Forming Christ in the believer. TvGrace International presents the ineffable words of God, the gospel of grace, on the lips of the man, Christ Jesus. Abba Father.
Sisi ndio mbadala kwa mataifa yote. Ningependa mtafute Biblia zenu katika Injili sura ya 4 kwa Waefeso. Katika aya ya 3, kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho mmoja, kama vile mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja na Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Anasema kwamba tunapaswa kujitahidi kwa umoja wa Roho. Bila umoja wa Roho hatuna kitu. Tumezungumza mengi juu ya umoja wa Roho, kuongea kitu kimoja, ya kufikiri sawa. Ikiwa umoja wa Roho hautunzwa, basi hakuna chanjo ya malaika na ustawi wako uko hatarini. Ndiyo maana inabidi tuwe makini. Brazil yote, kila mchungaji, kila waziri mwenye uwezo, kwa bidii katika kudumisha umoja huu, kwa sababu kama sivyo, tunakusanyika kuimba, lakini hakuna faida. Chanjo ya malaika inafanya kazi pale tu inapoona umoja wa Roho. Unapomwona ndugu ambaye anapinga yale tunayofundisha, huyo kaka anahatarisha ustawi wako, inahatarisha afya yako, ustawi wako, na hakuna mtu anayepaswa kucheza na hilo. Ndiyo maana Paulo anasema fanyeni bidii. Wanapaswa kuhakikisha kuwa kitengo hiki kipo kila wakati. Kila mtu anaongea kitu kimoja, kutiishwa. Paulo hakuwa na tatizo na udhaifu wa ndugu. Kinyume chake, aliwavisha kwa mapambo zaidi. Paulo alikuwa na nguo kufunika kwa mapambo zaidi kwa wanyonge. Kutomjua katika mwili. Hata hivyo, nilipompata mtu kinyume na mafundisho, hebu tusome Warumi sura ya 16 kuhusu kile anachosema dhidi ya mtu asiyeweka umoja. Kifungu cha 17. Basi ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliofundishwa, mkajiepushe nao. Kwa maana watu kama hao hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza wanadanganya mioyo ya watu wasio na mashaka. Kwa maana utii wenu umejulikana kwa watu wote, hivyo nafurahi kwa ajili yenu. Lakini nataka muwe na hekima katika mambo mema na wajinga kwa mambo maovu. Anasema, kaa mbali nao. Mtume wa upendo, yule anayefunika kila wakati, yule anayesema kwamba upendo ni kifungo kikamilifu.
Lakini pamoja na mtu anayehatarisha umoja wa roho, kaa mbali naye,
Kwa sababu inahatarisha ustawi
ahadi za ufalme wa mbinguni. Sio sawa wakati mtu ana swali
na shaka au hajui.
na tunaweza kuzungumza. Sasa wakati mtu anakaribia kwa maneno ya upole na kusema sivyo hivyo, sikubali,
Na haongei na mchungaji
au na askofu,
inaweza kuchafua watu wengi.
isije ikawa mzizi wa uchungu
Kuchafua wengi.
na kukufanya upoteze baraka. Hivyo umoja wa roho
Ni mada muhimu sana kwetu sote.
kwamba tunapaswa kuitunza kila wakati. Na umoja wa roho ni nini? Barua ya kwanza kwa Wakorintho sura ya kwanza mstari wa 10. Nawasihi akina ndugu, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba nyote mpate kukubaliana, wala pasiwe na mafarakano kati yenu, bali muwe na umoja kikamilifu katika akili na katika hukumu. Huo ndio umoja wa roho, kwamba sote tunazungumza kitu kimoja,
Kwamba tuna hisia sawa,
kwamba tunafikiri sawa
kuhusu Injili.
ya wokovu wetu. Hilo halijawahi kufikiwa. Paulo alijaribu, lakini hakuweza. Ilikuwa ngumu sana kwake. Hakuna aliyefanikisha hilo. Wabaptisti wanafikiri tofauti, Wapentekoste wanafikiri tofauti, Wakatoliki wanafikiri tofauti.
Dini zote ni
Katika utofauti, si kwa umoja.
umoja ni ukweli tu.
Kama hakuna ukweli, hakuna umoja. Haiwezi kufanywa sema kitu kimoja. Hakuna mtu aliyefanikisha hilo katika miaka 2000. Asante Mungu,
Tumeifanikisha.
Na ni juu ya kila mmoja wetu.
Ni juu ya kila mmoja wetu kuwa makini kulinda umoja huu.
Ni makini sana, kwa sababu hili linapopatikana,
Tuna baraka baada ya baraka baada ya baraka, uponyaji, mafanikio, tunatimiza ahadi zote za ufalme. Mfumo hawawezi kukubali umoja wa roho kwa sababu kuwa na umoja wa roho
lazima kuwe na kichwa.
Orchestra ya kusikilizwa vizuri
Lazima awe na mkurugenzi. Ikiwa kuna wakurugenzi wawili,
kuna utofauti wa sauti.
Ikiwa kuna mkurugenzi, muziki unasikika vizuri.
Ili kuwe na umoja wa roho,
lazima kuwe na kanisa. Kristo hakufa kwa ajili ya makanisa. Kristo alikufa kwa ajili ya kanisa. Ni kanisa na mchungaji mmoja tu na mtume mmoja tu
kwa tarumbeta moja. Kinachotokea ni kwamba kanisa
Ni kila mahali ulimwenguni,
Kwa sababu katika utimilifu wa wakati waliobarikiwa
walikuwa wanaenda kuzaliwa katika sehemu mbalimbali za dunia ambayo inajulikana kama mataifa yote. Lakini basi lazima kuwe na mchungaji, lazima kuwe na sauti, lazima kuwe na hisia ya kawaida,
mafundisho sawa,
na kila mtu anaongea kitu kimoja, hata kama wako sehemu mbalimbali za dunia. Hilo lingefikiwaje? Hilo lilikuwa linaenda kufikiwa na kuongezeka kwa sayansi.
Leo asante Mungu kwa sayansi, kwa teknolojia.
Kutoka Miami nazungumza na wananisikia kila mahali,
na kila mchungaji katika kila mji.
Mafanikio kuzungumza juu ya kitu kimoja. Huo unaitwa umoja wa roho, kwamba kila mtu anaongea kitu kimoja,
kujisikia sawa, kukiri sawa,
na mwalimu mmoja tu na mchungaji mmoja tu,
na yale aliyosema mtume katika waraka kwa Waibrania yatatimia.
Huyo Kristo,
yeye ndiye mchungaji mkuu wa kanisa.
Kanisa, sisi ni kanisa la Bwana. Hilo ni jeshi kubwa sana. Ni mafia kubwa sana.
Hatari sana. Yeyote anayefanya fujo na walio kwenye kitengo yuko hatarini. Ni hatari kwa sababu kuna ulinzi wa malaika nao wanakuangalia.
Unapaswa kuombea familia yako. Kuwa makini sana. Ondoka kidogo, sio kabisa, lakini kaa mbali, kwa sababu kadiri unavyozungumza nao zaidi
na wanapinga,
wako hatarini, ingawa ni familia yako. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa Musa na dada yake na familia yake mwenyewe, Haruni na Mariamu. Hebu soma katika Hesabu sura ya 12, ikiwa mna Agano la Kale pamoja nanyi, ili uweze kuona kilichotokea. Ni mfano katika vivuli. Nambari. Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza na kuendelea.
Miriamu na Haruni wakamsingizia Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyemoa, kwa sababu ameoa mwanamke Mkushi. Wakasema, Je, Bwana amesema kwa mkono wa Musa peke yake? Naye Bwana akasikia. Basi huyo mtu Musa alikuwa mpole sana kuliko watu wote waliokuwa katika nchi. Kisha Bwana akawaambia Musa na Haruni na Miriamu, tokeni nje ninyi watatu, mwende hema ya kukutania. Basi wakatoka watatu. Kisha Bwana akashuka katika nguzo ya wingu na kusimama kwenye mlango wa hema. Aliwaita Haruni na Miriamu. Wakatoka wote wawili. Naye akawaambia, sikieni na wasihi maneno yangu. Akiwapo nabii wa Bwana kati yenu, nitamtokea katika maono, nami nitasema naye katika ndoto.
Nitasema naye uso kwa uso na kwa uwazi, wala si kwa unafiki, naye ataona umbo la Bwana. Kwa nini basi hamkuogopa kusema vibaya dhidi ya mtumishi wangu Musa? Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu yao, naye akaenda zake.
Lile wingu likaondoka katika hema, na tazama, Miriamu alikuwa na ukoma kama theluji. Haruni akamtazama Miriamu, na tazama, alikuwa na ukoma. Haruni akamwambia Musa, Bwana wangu, usituwekee dhambi hii, kwa maana tumefanya upumbavu na tumetenda dhambi. Asiwe kama mtoto aliyezaliwa mfu, ambaye nyama yake nusu imeteketea wakati atokapo tumboni mwa mamaye. Ndipo Musa akamlilia Bwana akisema, E Mungu, nakusihi, mponye sasa. Bwana akamwambia Musa, kama baba yake angalimtemea mate usoni, hangaliona haya muda wa siku 7. Basi Miriamu akatolewa nje ya marago muda wa siku 7, nao watu hawakuendelea mbele hata Miriamu alipokusanywa kwao. Kisha watu wakasafiri kutoka Haserothi na kupiga kambi katika jangwa la Parani.
Hapa tuna mfano.
Dini imetuumiza sana
kwa sababu Mungu humchagua mtu.
Na Mungu hamtupi
wale anaowachagua. Mara atakapokuchagua, anakuunga mkono, bali huchagua watu dhaifu.
Musa, mtu mnyenyekevu sana,
lakini mzinzi,
kwa sababu alimwacha mke wake wa kwanza, binti Yethro. Mungu alipomwita awaokoe watu,
inaonekana kwamba binti Yethro
ilikuwa alizoea sana wazazi wake.
Hakutaka kwenda na Musa. Kisha Musa alikuwa katikati ya jabali na mahali pagumu. Lazima niende wizarani. Mke wangu hataki kwenda. Akaondoka peke yake
kuwaokoa watu
kutoka mikononi mwa Farao. Lakini alikutana na mwanamke mwingine, mwanamke Mkushi
ambaye hakuwa Mwisraeli. Halafu kuna familia yake, Maria
na Haruni. Wakasema, lakini huyu ndiye mtu ambaye Mungu anamtumia.
Alisema usizini.
Na sasa anazini. Anasema usiwe. Na aliwa kwa Misri. Tayari amevunja amri mbili. Mtu mnyenyekevu, mnyenyekevu zaidi ya mtu yeyote,
aliyechaguliwa na Mungu,
na sasa yuko katika hali hiyo.
Tatizo ni
familia. Haruni akasema mara moja, Mungu anaweza kusema kwa ajili yangu. Baada ya yote, hata yeye ni kigugumizi. Ninaweza kufanya kazi nzuri zaidi. Ninajieleza vizuri zaidi. Na Mariamu pia alikosoa. Tatizo ni hilo.
Chanjo ilisikika
na mimi sisamehe. Nao wakawa na ukoma. Familia yako iko hatarini. Wako familia yako yote. Kwa sababu wewe ni nani? Yule anayekugusa. Ikiwa umekiri neno hili na umeelewa neno hili, wewe ni hatari. Upendo hauzaliwi kwa mwili wako. Una upendo.
Upendo huzaliwa ya utakatifu,
kinachozalisha
maarifa. Jinsi Mungu anavyotenda kazi katika maisha ya mteule.
Hapo ndipo unapopaswa kuwa mtakatifu. Huo ndio utakatifu wa kweli. Mfumo una utakatifu ambao haufai hata senti. Nilifunga sana. Huyu hakufunga. Mtu huyu ni wa kimwili.
Mtoe nje ya kanisa.
Huyo si Mungu. Hivyo sivyo Mungu hutenda kazi. Mungu anakupenda.
Umebarikiwa.
Wewe ni kitu kikubwa zaidi ambacho Mungu alichagua. Wewe ni hazina katika chombo cha udongo.
Mtu atasema, mtume, lakini basi mtu anaishi apendavyo.
Kwani nani atakusumbua?
Na iko wapi roho ya nguvu, upendo na kujitawala iliyo ndani yetu?
Huna haja ya kuogopa ukweli. Mungu akuweke huru. Na kila mmoja hubeba mzigo wake mwenyewe. Musa alikuwa na mzigo wake mwenyewe. Lakini ni Mungu na Musa. Ni Mungu na wewe. Wewe. Yeye na wewe. Mmoja yule anayejiunga na Bwana. Roho iko pamoja naye. Ni Mungu pamoja nawe. Wewe ndiye anachopenda zaidi. Ikiwa huwezi kuheshimu hii. 1, 2, 3, 4, 5. Kuna milango mingi ili uondoke. Kwa sababu wewe ni bure.
Una ubora kuishi
katika ufalme wa mbinguni.
Kuanzia sasa, kwa mtu yeyote tunajua
kulingana na mwili. Kwa sababu nyama inatofautiana.
Mungu hufanya agano na watu.
Mungu hufanya agano na wewe. Mungu hufanya agano na mke. Mungu hufanya agano akiwa na mumewe. Mungu anafanya mapatano na binti. Pamoja na watoto. Pamoja na babu. Pamoja na mjomba.
Na kila mtu anapaswa kumheshimu mwenzake.
Huwezi kukiuka hilo. Kwa sababu Mungu anachagua.
Na wewe ni roho wa aina yako.
Kama wewe hakuna mtu.
Kama nyayo zetu zote ni tofauti.
Hivi ndivyo ulivyo kwa Mungu. Pekee. Wewe ni wa kipekee. Anakupenda kupita kiasi. Na huwezi kuguswa. Ndiyo maana katika wizara hii tunapaswa kupendana. Kwa kweli hiyo ndiyo ufunguo, kanuni. Juu ya hili
utajua
kwamba ninyi ni wanafunzi wangu.
Katika hilo mnapendana.
Hakuna aliyefanikisha hilo.
Umoja wa roho pekee ndio huleta hilo.
Mtu anapokuuliza nambari yako ya simu au nambari, sawa, naye anakuita,
usimpe namba.
Nambari ni ya marafiki tu.
Maana kuna watu
ambazo hazifanyiki
na wanapenda kukosolewa, kusengenya.
Mwili unapenda uvumi na ukosoaji.
Ninapenda kukosoa. Ninapenda na nyama. Lazima nimchukue mateka. Lakini
Wakati huo, kazi ya mwili
ndani yako unairuhusu idhihirike na unaanza kuongea vibaya juu ya wengine.
Kisha kifuniko. Kwa hiyo tunapaswa kudhibiti ulimi wetu.
Ulimwengu wa uovu kwa Santiago. Ulimwengu wa baraka kwa Paulo. Umoja wa Roho. Ulifikiri unaijua mada hiyo? Yuko katika utukufu mwingine. Ah, tayari najua mada hiyo. Usiniambie hilo tena. Lakini tunapaswa kuendelea kujifunza.
Sitaki ndugu yeyote aje kuniibia faida za mapatano haya kwa kuzungumza.
Tunapaswa kuheshimiana. Nawaambia yafuatayo, lakini katika hili imenipasa kuonekana mwaminifu. Mwaminifu kwa 100%. Sithubutu kuumiza ndugu. Ninamtendea kila mtu sawa. Katika wizara, kuwa mpya, mtu ambaye amefika tu, au hata kama mtu huyo amekuwa hapa kwa miaka mingi. Lakini hapa tunapaswa kuwa wakamilifu. Sisi sote tulio wakamilifu, wale ambao tumefikia kanuni hii,
Tunahisi sawa.
Tunapaswa kupendana. Tunapaswa kupendana. Tunawapenda ndugu. Huyo ndiye Roho wa Mungu katika maisha yetu. Je, unajua dhamana tuliyo nayo?
Kwamba unapendwa.
Unaponiambia kuwa unanipenda, wananifanya nilie. Kwa sababu najua ni kweli. Haya si mapenzi ya uongo. Huu ni upendo wa kweli iliyomiminwa ndani ya mioyo yetu.
Pamoja na sayansi ya ujuzi wa neno hili. Lakini umoja wa Roho ndio msingi
ya mambo yote mazuri ya kanisa. Ikiwa una wivu kwa ukweli huu,
utakuwa na jukumu la kulinda kitengo. Ni faida ya kimataifa.
Kwa sababu makanisa yote wanapaswa kufikia urefu huu. Bila urefu huu,
kilichopo ni maarifa bure. Neema kwa barua.
Lakini lini una bidii katika kudumisha umoja huu?
Basi kanisa linafaidika. Faida ya familia,
mchungaji anafaidika. Sote tunajisikia salama. Katika mfumo, kilichopo ni utofauti. Mfano, mchungaji huhubiri na hufundisha yale ambayo Mungu humfunulia. Ana rafiki mchungaji mwingine
anayemtafuta Mungu kwa maombi,
kuchukua Biblia, Mungu anazungumza naye na hutofautiana na mchungaji mwingine. Utofauti.
Na anaheshimu
kwamba mchungaji mwingine Kufundisha tofauti na yeye.
Na hao wawili heshima kwamba mwalimu wa shule ya Jumapili
kuwafundisha tofauti. Na kuna utofauti. Hakuna umoja hapo. Hakuna kitu hapo. Na hilo linaitwa kanisa.
Kanisa lisilo na umoja si kanisa.
Wanapoteza muda wao.
Wanakutana kama vitalu kucheza na kila mmoja,
kujifurahisha wenyewe. Hivyo ndivyo makanisa yote yalivyo. Lakini huduma kukua katika neema si hivyo. Hapana. Hiki ndicho kitengo. Na unajua nini kinawapata wachungaji hao maskini? Hiyo siku moja
mchungaji mwingine hakubaliani naye
na kuacha kuja kanisani.
Na kisha siku moja ndugu kutoka kanisani akampata mahali fulani na kumwambia,
sijakuona tena. Naam, mimi tofauti. Na wewe unatofautiana vipi? Katika hili, katika hili na katika hili.
Halo, angalia, nakubaliana na wewe. Na nadhani kuna familia kadhaa zinazokubaliana na wewe pia. Kwa nini tusiunde kikundi? Na sinagogi lingine linaanza. Kwa hivyo wanasema tunakuwa. Na wanachofanya kweli ni kugawanya na kugawanya na kugawanya. Na wanaanza kushindana wao kwa wao.
Na kisha wanaanza kuzungumza vibaya juu ya kila mmoja wao.
Tazama, nimeliona hili, nimeliona nalisikia. Angalia huyu binti mchungaji na yule.
Unauita huo Ukristo? Hiyo si nzuri.
Huo ni uchafu wa kidini. Wenye ufahamu wataelewa. Hey, na wachungaji hao wanateseka kwa sababu wanachunga
kwa hofu. Wakisema wataligawa kanisa.
Basi lazima wawe katika uovu
na kuuliza maswali. Alikuambia nini? Na mchungaji huyo anapoalikwa kwenye kampeni katika mji mwingine, mchungaji anamwambia mke wake, kaa uone anachosema.
Sasa tunapoweka umoja wa roho, hakuna hofu, kwa maana hofu ya Bwana i katika kila mtu.
Na tunatembea kwa umoja
na hatuthubutu kutofautiana
au kumsema mtu vibaya.
Umoja wa roho
inalinda familia, kulinda mchungaji, hulinda kusanyiko. Yale ambayo Mungu ametufunulia
ni nzuri.
Mungu ni mmoja.
Roho, mwili, imani, ubatizo, Mungu
na Baba wa wote. Tunaona kile ambacho hakijawahi kuonekana hapo awali juu ya uso wa dunia. Kwa hili Mungu anaweza kufanya kazi.
Ameiunda naye atatumia sayansi hii
kutawala dunia. Mwambie mtu aliye karibu nawe,
ninaweka kitengo kwa faida yangu mwenyewe,
kwa faida yako mwenyewe, kwa manufaa ya wengine. Ninasema kwa heri kwako Nawapenda nyote sana. Risiti kwamba tunaendelea kukua.
Fadhili kila mtu unayemjua na umlete kwenye kitengo.
Ambapo Mungu ni mmoja, ambapo kanisa ni mwili mmoja, kwamba kila mmoja analishwa na tunaishi maisha bora.
Ninawapenda.